Aisee, naitwa Mohammed Gawaza. Napatikana katika YouTube channel yangu kwa jina la Gawaza TV. Vile vile napatikana kwa namba ya simu 0684863138. Kwa yule ambaye atataka apate vitu vingi WhatsApp, atumie namba hiyo, atanipata moja kwa moja. Leo nipo kwa jambo moja tu, nataka kidogo nirudi nyuma. Kabla ya kuwa hapa nilikuwa nani? Nilipitia maisha ya tabu, nikawa najiuliza haya tabu mpaka lini nitakuja kuishi? Lakini sasa kama unavyojua kwamba nasema mtu akiandikiwa kwa maskini basi ni maskini tu. Kauli mimi huu nilikuwa naipinga sana kwamba aliyezaliwa maskini atakuwa maskini moja kwa moja. Nikaona si kweli. Naweza nikafanya mabadiliko na nikafanikiwa. Kwa hiyo moja ya mabadiliko ambayo nilitaka niyafanye, nilitumia mtandao huu wa YouTube channel kusoma jinsi gani mtu kujikwamua kutoka kwenye kitu kimoja mpaka kitu kingine. Labda kwa nini mtu anasota sana katika jambo ambalo haliwezi kila siku, anakuwa hivi, anakuwa hivi. Kwa hiyo nikafanya hivi na hivi, mambo mengi nikapitia. Kuna mabwana ambao napenda sana niwashukuru, ambao naweza nikasema kama ni walimu wangu wameniokoa sana. Kuna mtu anaitwa Eric Shigongo, huyu nilikuwa nafuatilia mihadhara yake mbalimbali, nikawa nafuatilia YouTube channel yake, kipi ana speech. Nikawa nafuatilia vile vile mtu mmoja anaitwa Anthony Luvanda. Nikawa nafuatilia anatumia njia gani mpaka anafundisha watu, watu wanafanikiwa. Pia nikawa natumia njia zingine kama vile mtu anaitwa Millard Ayo, nikawa namfuatilia jinsi gani alianza maisha, alifanyaje kazi, alisubutu mpaka kufanya kazi bila kulipwa siku nyingi sana. Kwa hiyo hivi vitu nilikuwa navipata YouTube, nikawa nasoma, nikawa mwisho wa siku nikawa nimekuja kugundua kumbe kwamba mtu kuwa na maisha mazuri au maisha mabaya ni yeye mwenyewe kujiamulia kwake. Akiamua kwamba mimi nataka maisha mazuri, basi siku zote atakuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo mimi baada ya kuwachukua walimu kama hawa, Eric Shigongo, Anthony Luvanda, Millard Ayo, kuna dada yetu anaitwa David nani, anaitwa Victorian David, nikawa nawasoma na wasoma, nikagundua kwamba aha, kumbe inabidi nipitie njia kadha wa kadha ili niweze nifanikiwe. Nikasoma njia kwanza za kufungua mtandao wa YouTube, nikafanikiwa kufungua mtandao wa YouTube. Ingawa nilisumbuka sana mwanzoni. Kuna regulation fulani nikawa sizielewi, maana nilifungua tu kigusa bubusa. Nikawa nimesoma jinsi ya kufungua, nikafanikiwa, nikafungua, nikawa na upload video pale ili nianze kulipwa. Pia njia zingine ambazo walinisaidia mabwana wakaniambia mtu hawezi kuwa maskini milele. Kwa hiyo akifanya juhudi katika maisha yake siku zote anatoka. Kwa hiyo nilijifunza jinsi ya kuwekeza, kuinvest katika biashara. Nikajifunza kwa Anthony Luvanda jinsi ya mtu kupata mtaji, kwa Eric Shigongo jinsi ya mtu akitaka kupata mtaji. Moja ya sababu ambayo alisema kwamba mtu mwenyewe anaweza akajiwekeza kidogo kidogo. Pindi nilipokuwa chuo mwaka wa kwanza nilipoanza nikaanza kuinvest mimi mwenyewe. Nikipewa hela matumizi labda napewa 30,000, 20,000, natumia labda 10,000 kwa mwezi, 20,000 naweka, au natumia 15,000, 15,000 naweka. Kwa mpaka nakuja namaliza chuo mwaka wa kwanza nilikuwa na 100,000. Nikasema nitafanyia nini? Nikaona kwamba kama ni bado hela ndogo kwangu kwa kitu ambacho nilikuwa nikiplan, niliplan nifungue stationery na ya internet cafe. Nikaona hela ndogo haitoshi hata kununua kompyuta moja. Mwaka wa pili nikaanza tena kuwekeza, nikawekeza, nikaja kupata mwisho wa siku 150,000. Kwa hiyo nikaunganisha pale nikaja na 250,000 na ile hela ya kwanza. Sasa kuna mambo akaja kutokea. 250,000 kwa kawaida unaweza kupata PC moja, yani laptop, ukapata laptop ambayo haina hata ukubwa mkubwa sana, au uwezo mkubwa. Nikasema kwa hii moja naweza nikapata sehemu nikaanza nayo, si ndio? Nikasema eh. Nikatumia muda wangu kutoka chuo kwenda kuulizia Kariakoo shilingi ngapi bei ya laptop. Nikafanikiwa pale kuuliza, nakuta bei zina change kidogo mara huku mara huku. Kwa ambayo nilikuwa nataka mimi, uwezo ambao nilikuwa nataka mimi ni langu ndogo. Uwezo nilikuwa nataka mimi kama ni 500,000, lakini 250,000. Kipindi hicho sina site ya kufanyia biashara. Nilipata tu wazo kufanyia biashara, ndio lengo kuu. Mtu inabidi awe na wazo, mambo mtaji, mambo nini yanakuja baadaye. Nikasema nitumie njia gani tena nyingine hadi nikuze kipato. Nikaamua kwanza nianzishe biashara fulani hivi hapa chuo ambayo itakuwa inanisaidia kwa siku hata 500 hivi niingize. Nikaangalia chuo watu wengi wanataka nini. Nikaangalia wanataka daftari, wanataka peni, wanataka na vitu fulani vya kusovia vile. Nikaamua aha, peni box shilingi ngapi? Nikasikia kama 7,200, sio 7,000 vile. Daftari dozen inakuwa shilingi ngapi? Nikapata bei zote. Nikachukua ile yangu 50,000 nikaingiza katika mambo hayo. Kumbuka kweli ilikuwa 250,000, ikabakia 200,000 kamili, 50,000 nikaingiza katika biashara kama hii. Nikanunua daftari, nikanunua maboksi ya peni, nikanunua makaratasi fulani vya kusovia, ndio masovio. Nikawa nazungusha mimi mwenyewe, zungusha usiku. Kwa peni 100, peni si 3 500, 3 500, daftari 500, si nini na nini. Kuja calculate biashara, calculate nini faida. Ile amount ambayo nilibaki nayo sasa ikaja kuzidi. Nikakuta nilitumia 30,000 kununua vitu vyote, nikakuta imezidi, nikapata kama 20,000 hivi faida, imezidi 20,000 faida, nikapata Faida na kiwango chake cha na amount niliyowekeza. Ah, nikaona kumbe hii inanitoa hii. Yaani kwa wiki au kwa miezi wiki mbili unapata 20,000, naona hii nzuri. Sikuchoka, nikaingiza tena. Kwa jamaa akataka tufanye naye biashara. Maana hapa kuna mablock mengi sana ya watu ambao wanaishi, kuna huku kuna huku na huku na huku. Sasa ananiambia mimi nataka niuze sehemu hii tushirikiane. Nikamwambia tufanye kitu kimoja. Mimi naanza biashara, wewe umetaka kufanya biashara. Nataka wewe uwe kama ni mwajiri wangu, yaani nakutuma nenda kauze kule. Akasema ah, mimi nataka tufanye ni partnership, yaani yeye na mimi wote tu wamiliki. Nikamwambia basi hiyo kila mtu afanye kivyake. Niliamini kwamba akiwa partnership ataniumiza, sababu atatumia nusu ya mtaji wangu. Kama napata 20,000, yeye 10,000 na mimi 10,000, mimi nitaendelea kuchoka. Alafu juhudi zake zikawa sijazijua katika biashara. Kwa hiyo nikaona oh, ngoja nikomani mwenyewe. Kwa hiyo nilichokifanya pale sasa, nikaangalia nikaona msikubali. Kwa hiyo nikawa mimi mwenyewe nimeanza kuinvest, nikainvest. Mpaka nakuja kumaliza sasa tunakuta nimekuja na kitu kikubwa. Na amount ambayo mwisho wa siku nilimaliza nayo ilikuwa kama 320,000. Bado haijafikia hata kununua PC moja. Nikasema ni mwingie mzee wangu nimpigie nimwambie bwana mimi na shida huku hivi na hivi chuo, naomba nitumie hela ili nifanye nikidhi haya mahitaji. Nikafikiria nikaona sio fit. Na lengo ni ambalo nilikuwa nataka mimi mzee wangu asijue mimi nataka nifanye nini, ili aje kujua faida ambazo nazipata mimi. Yaani mimi si kwamba nitaanza biashara yeye ajui, nitaoperate biashara kipindi nipo chuo yeye ajui, lakini faida ambazo nitakuja kuzipata ndio nataka yeye azijue kwamba mbona huyu siku hizi na maisha yake yanabadilika. Labda alikuwa anavaa mavazi fulani, mbona siku hizi anavaa mavazi haya? Alikuwa mchafu mchafu, mbona siku hizi anakuwa msafi? Alikuwa na kauli fulani, mbona siku hizi amebadilika? Kwa hiyo ndio mafanikio au faida ndio nitaka mzazi wangu azijue, ila asijue nimeanza kufanya kazi gani. Unaona? Kwa hiyo sikuchoka, nikaamua kutulia kwa mwaka mmoja. Sasa nikampigia simu brother yangu fulani hivi Songea kule, nikamuelezea kwamba brother, mimi bwana na shida, nimepata wazo la biashara, kwa hiyo naomba support. Akaniambia support ya nini? Nikamwambia mimi nimepata wazo la biashara, nataka nifungue internet cafe, yani stationery au mini library na internet cafe. Lakini nime na 300,000 tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba hata niongezee 200,000 kama utaweza. Akaniambia kwa sasa hela ni ngumu, labda subiria mwezi wa sita. Kumbuka mwezi ulikuwa mwezi wa pili. Nikasema kwa mwezi wa sita sio mbali sana, maana ni mwezi wa pili. Kwa hiyo ngoja niendelee kusubiri. Mimi si kwamba ilikuwa kama ni miezi minne hivi inatakiwa pale. Nikaamua kuwait mpaka ilipofikia mwezi wa sita, nikampigia tena simu. Baada ya mwezi wa sita umefikia, kwa hiyo unasemaje ile jambo? Akaniambia da, sasa mimi nilisahau kabisa, huko nini kwa unikumbushi. Kwa hiyo nikamwambia nifanyeje sasa? Akaniambia da, mimi sina njia hapo. Nilipata hela lakini nimetumia kwenye mambo fulani hivi. Alikuwa na mambo yake sio mahindi sio nini, akaenda kuvuna. Kwa hiyo nikamwambia basi nilikuwa naomba basi unisaidie kwa issue nyingine, maana hiyo ya kunisaidia kwa kunipa umeshindwa. Basi naomba unikopeshe. Sikusema kwamba ni ameshindwa kunipa, labda niseme tu nimeeleweka vibaya hapo. Kwamba naomba basi nikopeshe 200,000. Akaniambia aha, kukopesha sasa nikachukua hela, lini utalipa? Nikamwambia da, aisee, jambo gumu sababu nachotaka nianze sijui kama nitafanikiwa au sitafanikiwa. Kwa hiyo nikitaja tarehe fulani labda nataka nikulipe, naweza nikashindikana tarehe, kwa hiyo nitashindwa. Kwa hiyo nini ninachohitaji, nikaamua kwamba wewe ni kama unanidhamini wewe nidhamini tu, ila siku ya kupatia mzigo wako sijui. Kwa hiyo kaniambia basi subiria kesho. Kesho yake nikampigia simu asubuhi, nakumbuka saa 12, mbona mapema sana bwana dogo? Bwana Mudi akaniita Mudi. Mbona mapema sana, subiria bwana. Nikamwambia basi hamna tatizo. Saa 4 akanipigia simu. Eh, nimepata ile hela nikutumia kwenye line gani? Nikasema da, alhamdulillah. Siamini yani kama kweli ampata ile hela. Then akanitumia ile hela kwenye namba yangu ya simu. Nikafanikiwa pale, nikaja nikatoa ile hela. Nikaenda Kariakoo sasa. Kumbuka sasa nikawa na 320 na ile 200,000 nikawa na 5 na 20,000. Kufika Kariakoo pale nikagundua kwamba nikinunua laptop hela itaenda nyingi sana. 500 yote itaisha, afu sijapata hata site. Nikaamua kwanza niangalie vitu vya muhimu ambavyo vinahitajika katika stationery. Nikagundua kuna printer, photocopy machine sikuweza kununua kwa sababu ilikuwa ni hela nyingi zaidi na kompyuta. Kwa hiyo nikinunua kompyuta desktop hela inapungua, maana desktop mpaka 250,000 unapata. Nikanunua desktop moja kwa 250,000, nikanunua printer moja kwa 250,000, kujumlisha hapa 400,000. Sasa 100,000 nikasema hii ndio itakuwa hela kwa ajili ya pango, yani sehemu ambayo nitafanyia biashara, na pia hii 100,000 tena, hii 1,000 ilibaki nitanunua vifaa kama madaftari, labda peni na kadhalika, ili nianzishe ile biashara ambayo nilikuwa naitaka. Nilifanikiwa kufanya vile, nilichukua ile PC faster, nikachukua printer, then nikampigia simu mzee Tabata, alikuwa Tabata. Nikamwambia bwana baba, mimi nipo njiani hapa nafika huko, hiyo na vitu vyangu nataka unihifadhie hapa. Akasema mimi nipo safarini, wewe ukifika Fungua tu mlango ufanye vitu vyako. Kwa maana kila mtu alikuwa na funguo yake, yeye anafungua, mimi na funguo yangu. Nilipofika tu pale sikuchelewa pale kuingia ndani, nikaanza kuzunguka mtaani pale. Kwamba wapi nitaenda nikapata chumba. Nikaangalia site nzuri. Nikapata site fulani huku Mabibo huku ambayo inawezekana kaingiza biashara ilikuwa karibia na chuo cha Mabibo hapa. Kwa nikajua nikikaa hapa chuo cha Mabibo, maana wanafunzi wengi huwa wanafika hapa, wanakuja hapa faster, wakatoa kopi, wakafanya nini na nini. Sasa kopi sina, nikasema watakuwa na print. Ngoja nitafute maeneo yale. Nikaja kupata pale, sema sasa ikawa hela nyingi. Jamaa aliniambia kwa sijui kichuma kidogo tu, kwani mimi kwa bado hakijakarabatiwa, kwa hiyo inabidi nianze kukarabati mimi mwenyewe, hela sina. Na laki moja sijui kumbuka nishanunua daftari kule, nikanunua mabahasha, peni peni hizi nini. Nikabakia kama 80,000 hivi. Ana hii issue ngumu hii. Nifanyeje? Niombe tena hela nyingine. Nikampigia simu mzee, nikamwambia mzee, mimi nimekwama. Kwa hiyo nilikuwa naomba amount kiasi fulani ya hela. Akaniambia kwa ajili gani? Nikamuelezea ile shida faster. Then akaniambia basi subiria jioni maana nipo safarini, kwa hiyo nitakutumia. Hakupita muda alinitumia hela, alinitumia, nakumbuka alinitumia 30,000 kwa ajili ya hela yangu, kwa ajili ya mimi mwenyewe. Nikaongezea pale. Ile 30,000 nikaenda kununua, nakumbuka kwa nani ya rangi. Kumbuka naanza sina hata meza na kistuli tu. Ile stuli kwa ajili nimewekea tu labda ile PC, nimewekea ile laptop nini desktop, afu mimi nakaa chini, printer ipo chini. Yaani naona maisha magumu magumu. Na watu 30,000 kanunua kopo ndoo ya rangi, nikapiga rangi mule kwenye room mule, maana nilikuwa na ujuzi juzi fulani mwenyewe. Nikapiga rangi, nikaweka mule vimbao mbao kidogo pembeni pembeni, nilionunua vile vimbao, nikaweka madaftari, nikaweka peni. Nje nikaja nikaandika Gawaza Stationery and Mini Library. Unaona? Nikaandika Gawaza Stationery and Mini Library and Internet Cafe. Nakumbuka. Yaani nikaandika na Internet Cafe wakati na PC yenyewe naye moja, printer naye moja. Watu pale, mbona siku ya kwanza ola, siku ya pili akaja mdada pale. Kaka una bahasha? Nakumbuka mdada mtu wa kwanza alikuwa ni mdada biashara, afanya biashara yangu nifungua tu. Anakuja mdada. Akaniambia una bahasha? Nikamwambia bahasha bidhaa gani? Yeye alikuwa anataka ikawa kubwa za A4, mimi nilikuwa nazo pale A2. Kwa hiyo nikaona da, hii mbona jao sasa. Nikamwambia mimi sina naye tu hapa. Shilingi ngapi? Nikampa tu kwa 200. Nikakumbuka nikamwandika mtu. Nikaandika kwamba mteja wangu wa kwanza ni mdada, tena alitaka bahasha A4, A2, mimi nikaa nazo A4. Naona kashindwa kumpa. Kwa hiyo nikampa, akanunua ndogo akaondoka. Mara pale akaja mtu, kaka una print? Nikamwambia yeye na print document hapa. Faster tu. Kaingiza pale nika print. Shilingi ngapi? 500. Akanipa, alikuwa na print document saa 3. Akanipa 1500. Nikamwambia aha, ila inaanza kuingia. Nikaandika mteja wangu wa pili ni mdada tena. Mara akaja mshikaji, kaka mimi nilikuwa na shida hapa, nataka kutype na nini na nini na nini. Naweza kutumia kompyuta yako? Anambia unataka kutype wewe mwenyewe au unataka nitype mimi? Ah, nataka nitype wewe. Page ngapi? Anambia page moja kutype na kuprint ni buku. Akaniambia mbona bei rahisi sana? Kule tunafanyia 2000. Nikamwambia hapa tutafanya buku. Wewe tu kama una watu kwa wateja huko walete. Akamwambia basi wewe nikachukua na nani zangu zile ulete kule. Sasa kumbuka huku nikawa natumia muda mwingi sasa, nikawa chuo huku na naondoka. Naenda kufanya kazi zangu kule. Narudi chuo huko usiku nimechoka, muda wa kusoma kwa unapungua. Nikaona hii issue hii. Nikakumbuka kwamba nilifanyaga kazi na jamaa fulani hivi Songea na niyo Morogoro kwenye SKFM kipindi najifunza kompyuta, nikampigia simu, oya, anaitwa Neli. Oh, na sehemu nafanyia kazi. Kama mimi sina mwanangu, kama njoo tusaidiane huku. Kama kidogo kazi nimeshaanza. Mimi sina hela sasa, kama mwanangu tafuta hata 10,000, mimi sina hela, wewe njoo tu. Sasa hivi nakulala kama tutakuwa tunalala wote chuo. Kwa hiyo bwana akaja faster tu. Kesho yake nadhani akashafika, tukaanza pale tukaanza saidiana pale. Kwa tukawa na type pale, na type nauza pen, nauza nini. Kesho yake mzigo ukawa umeisha, tukaanza kufuata tena mzigo mwingine Kariakoo. Tukachukua daftari, tukachukua nini, tukarudi pale. Kwa hiyo ile ikaanza kuingia, ile ikaanza kuingia. Sasa nikawa naambia mwanangu, sasa mimi utanipa shilingi ngapi? Yeye jamaa akawa ananiuliza, nikamwambia mwanangu tufanye kwanza kazi, subiri hapa. Mteja atakapoanza kuongezeka. Nikamwambia hapa cha msingi ni kuaminiana tu kwamba kazi tunafanya wote kwa moyo mmoja, unaona? Kwa hiyo biashara ikawa imeenda imeenda imekuwa sasa nikawa na biashara kubwa pale. Mahitaji yakawa yameongezeka, nikapata photocopy, nikanunua kompyuta zingine, umeona? Nikawa na internet cafe pale. Nimeendelea nikaja nikataka nifungue branch Morogoro, lakini kuna vitu fulani sikuweza kukamilisha. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo. Kwa hiyo napenda nashukuru bwana hawa Anthony Luvanda, Eric Shigongo. Bwana Eric Shigongo alisaidia, nilijua jinsi gani ya kupata mtaji, jinsi gani ya kufungua biashara na kufanikiwa. Anthony Luvanda pia alinisaidia katika hilo. Vile vile watu wengi ambao wanajihusisha katika mitandao walinisaidia katika mambo kama haya. Sikupiga hatua sana, lakini nilishukuru maana walisaidia, nili observe zile njia ambazo walitaka, nikafuata zile njia, nikafanikiwa. Kwa hiyo hata kama wewe unataka kufanya njia kama hizo, unaweza kaingia mtandaoni kaangalia vitu vya mbalimbali. Vile vile hata mimi sasa hivi nishaanza kuupload video zangu YouTube, Gawaza TV, ambazo zinajihusisha na mambo kama haya. Kwa hiyo ingia tu Gawaza TV, Search pale jinsi ya kupata mafanikio, jinsi ya nini, utakuta video zangu nyingi, utakuta Anthony Luvanda, kina nani na nani, wote walishafanya mambo hayo. Bila kumsahau Millard Ayo, pia naye alinisaidia katika mambo kama haya. Kwa hiyo niseme asante sana kwa wote ambao walinisaidia, shukrani, Mungu awajalie. Lakini nikumbushe, walinisaidia hali ya kuwa wenyewe hawajui kama walinisaidia. Kipindi wanarekodi zile video zao hawakujua kwamba nani atazisoma au nani ataangalia zile video na atafanikiwa. Lakini mimi niseme ni mmoja wa walionufaika kutokana na video zao zile. Nilifanyia kazi na nikafanikiwa. Kwa hiyo napenda kuambia vijana wenzangu, maendeleo hayaji easy. Wewe unabidi ukomae. Kwa hiyo sasa hizi naendelea kufanya piga kitabu chuo, kazi inaendelea mtaani, naingiza hela. Kwa siku naingiza mpaka 30, 40, si jambo la kitoto. Asanteni sana.